Hello, mambo vipi? Linus M. Patrick hapa wa Kids Generation. Wazazi na walezi, leo nilitaka niulize kitu kimoja. Hivi kwa nini wazazi watoto wakienda likizo, wazazi wanakasirika na hawataki kukaa nao? Juzi nilikuwa nazungumza na watu wanasemaje? Yaani watoto kufunga shule ni bora wawe wanasoma mwaka mzima, wakae huko huko shuleni. Kwa hiyo maana yake mzazi na mtoto ni kama kuna vita. Watoto wanapokuwa likizo wanakuwa ni wana shida gani? Kwa nini wazazi hamtaki watoto kukaa nao nyumbani? Yaani nasikia watoto ni wasumbufu, hawatulii. Mpaka hapo maana yake kuna shida. Yaani ule muda wa likizo, ule mwezi mmoja wa likizo ndio muda ambao unabidi umwangalie mtoto wako tabia, anavyokaa, muandae kwa ajili ya muda unaofuata wa masomo. Lakini wazazi na walezi wanaokaa na watoto wanasema watoto ni wasumbufu, hawasikii na hawatamani hata wafunge shule. Na muda huu wanasema bora shule zifunguliwe waende. Kwa hiyo maana yake huu mzigo mnawatupia walimu. Ni muda wa kubadilika. Mtoto akiharibikiwa, atakaye kuja kuulizwa ni mzazi wala sio mwalimu. Kwa hiyo unavyosema mtoto anapokuwa likizo ni msumbufu, bora arudi shule, unajua kuna muda atamaliza shule, kazi yote itakuwa ni juu yako. Please and please, tubadilishe huu mtazamo. Mtoto wa kwako akiwa nyumbani ndio muda wa kukaa naye, kumsoma, kujua kipaji chake, anatakiwa afanye nini, ana shida gani, ana tatizo gani, ana magonjwa gani yanamsumbua. Sio mtoto anakuwa likizo unasema Mungu wangu bora aanze shule. Hii itakuwa ni tatizo. Kids Generation hapa, Linus M. Patrick. Fanya una comment pale kwenye ukurasa wangu wa YouTube channel Linus, no, inaitwa Kids Generation TV. Andika Kids Generation TV, comment pale, nikipata ujumbe wako nitaweza kukujibu na kuna zawadi yako hapo.